Tunaendelea msikilizaji, hii ikiwa ni sehemu ya 6 msimu wa kwanza simulizi iitwayo Siri ya Jasusi Gaidi. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 5, tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu kule ndani ya mkutano alikuwa anaendelea kumueleza Bwana Matayo Murumbi, yani Abu Zalawi, kwamba kwa muda mrefu sana Marekani imekuwa iko ikijaribu kufanya uchunguzi kujua kuhusu silaha za Irani bila mafanikio, na hii ndio inayofanya Marekani kusita kushambulia Irani kijeshi kwa kuhofia kwamba yawezekana ikawa inamiliki hizo silaha inayodai kwamba inazo, na tunaweza kuwaweka katika hatari kubwa sana washirika wetu walioko karibu na Iran. Kwa ajili ya hiyo basi tumeamua kuweza kukutumia wewe katika swala hili. David akanyamaza akamtizama Matayo. Tunataka kukutuma uende Irani ukafanye kazi mbili kubwa. Kwanza kabisa ni kufanya uchunguzi na kuhusiana na silaha hizo ambazo wanasema kwamba wanazo, na kazi ya pili ni kuharibu kinu kikubwa cha kurutubisha madini ya urani. Akanyamaza tena na kumtazama Matayo ambaye alikuwa yuko kimya akimsikiliza. Kwa nini mimi? Akauliza Matayo. Kwa nini wewe? David naye akauliza kisha akanyamaza kidogo. Tuliishia hapo msikilizaji. Kilichoendelea nitakujuza katika sehemu hii hapa ya 6 ya simulizi iliyotungwa na Bwana Patrick Sike na kusimuliwa nami director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix ili kufuatilia simulizi tamu na kali kama hizi. Lakini unazipata kwa haraka zaidi bila kusubiri ndani ya SMX app. Yani kama hapa unasikiliza kupitia YouTube, ukiingia SMX app unaipata simulizi mpaka mwisho, msimu wa kwanza na msimu wa pili pia. Kuna bei ya jumla, kuna bei ya rejareja, hivyo unalipia kwa bei ndogo, tunapata simu zinazofuata, utakapomaliza unanunua zinazofuata, mwisho siku fresh. Unaendelea kuenjoy kwa simulizi tamu zinazopatikana huko SMX app. Kumenoga kweli kweli sasa hivi huko. Tuendelee pamoja, kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677062012. Endelea nami kujua nini kilijili katika simulizi tamu iitwayo Jasusi Gaidi. Ni kwa sababu mbinu ya kutumia majasusi kuichunguza Irani imeshindwa kuzaa matunda na hadi leo hii hatujaweza kabisa kupata taarifa zote zile za kuhusiana na silaha za nchi hiyo. Hivyo tunataka kubadili mbinu na tunataka kukupeleka wewe ambaye utapokelewa kama gaidi na shujaa bila kujua kwamba uko pale kwa kazi maalum. Iran utaingia vipi? Huu hapa ni mkakati wa kukuwezesha kuingia Iran, akasema David, huku watu wote mle ndani wakiwa wamemkazia macho Matayo. Eneo la Afrika Mashariki hivi sasa hivi liko katika machafuko makubwa sana ya kidini. Kinachoendelea kule ni moja kati ya mipango yetu, na kwa kuwatumia IS tumeweza kufanikisha kuibuka kwa machafuko makubwa sana ya kidini ambayo yamepelekea Marekani kupeleka vikosi vyake kule. Hapo unaweza ukaona kabisa namna gani Marekani inafaidika kutokana na makundi ya kigaidi. Tumewatumia IS kutengeneza vurugu zile na sasa Marekani inafaidika kwa mafuta mengi kutoka Uganda. Meli za Marekani zimepanga foleni zikiwa zinapishana kujaza mafuta. Akiba yetu ya mafuta inaongezeka. Hii yote ni kazi ya timu hii hapa unayoiona humu ndani, na ni mfano mafanikio makubwa ambayo yanapatikana kwa kuwatumia magaidi, akasema David huku akitabasamu na kumlazimu Matayo kutabasamu pia. Kumbe hawa mabazazi ndo ambao waliotengeneza vurugu la uzira Afrika Mashariki kwa ajili ya kuweza kujipatia mafuta. Hawana huruma hata kidogo mashetani hawa. Natamani wasambaratishe wote hapa hapa yani. Yaani ndugu zangu wanakufa Afrika Mashariki, wao wanatabasamu kana kwamba vile si chochote kitu. Asante Habiba kwa kunileta hapa. Nimeweza kujua chanzo cha vurugu zile za nyumbani. Wamekosea sana kunieleza ukweli, akawaza Matayo. Safari ya kwenda Irani itaanzia Afrika Mashariki, akasema David. Tutakutuma uende Afrika Mashariki nchini Tanzania, kule unakwenda kulipua ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam. Kulipua ubalozi wa Marekani? Akauliza Matayo akionekana kushangaa sana. Ndio. Unakwenda kulipua ubalozi wa Marekani. Mnalipua ubalozi wenu wenyewe? Akauliza Matayo. Ndio. Unakwenda kulipua ubalozi wa Marekani uliopo jijini Dar es Salaam. Baada ya kulipua ubalozi huo, IS watajitokeza na kudai kwamba wamehusika katika tukio hilo na tutalazimika kuongeza vikosi zaidi Afrika Mashariki kwa dhumuni la kuweza kuwasaka IS. Baada ya shambulio hilo, tutaanza kukusaka kisha tutakukamata na kuitangazia dunia nzima kwamba tumekukamata mtu ambaye umelipua ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam. Tukisha kukamata, tutakupeleka mahala ambako wamehifadhiwa wanasayansi wa Iran waliotekwa wakitokea Urusi katika mafunzo yao ya kutengeneza bomu la nyuklia. Utakaa na wanasayansi yao na baada ya muda utasukwa mpango wa kutoroka na utawatorosha wanasayansi hao wa Iran. Kitendo hicho kitapelekea nchi ya Irani wakupokea na kukuamini. Kwanza watakuona ni shujaa kwa kulipua ubalozi wa Marekani, na pili kuwatorosha wanasayansi wao ambao hakuna anayefahamu hadi leo wako wapi. Utaomba kupatiwa hifadhi nchini Iran.
Na hawatakuwa na sababu yote ya kuweza kukunyima hifadhi, na hapo ndipo utakapoanza kulifanyia kazi hilo ambalo lilokupeleka huko. David akanyamaza na kumtazama Matayo. Si jambo jepesi, ndio maana tulikuwa tunamhitaji mtu maalum, na wewe ndiye ambaye haswa unayefaa kabisa kwa kazi. Usihofu, tutakuwezesha kwa kila kitu hadi utakapofanikiwa kuweza kuingia nchini Irani. Hivyo usiwe na wasiwasi, akasema David. Zikapita sekunde kadhaa, David akasema, Abu Zalawi, nimejitahidi sana kukupa maelekezo marefu ambayo naamini kabisa umeelewa. Kuna swali lolote ambalo unataka kuniuliza? Hapana, sina swali. Nimeelewa vyema kabisa, akajibu Matayo. Vizuri sana, akasema David. Tumejitahidi vya kutosha kukueleza kuhusu sisi na kile ambacho tunachokihitaji kwako. Sasa ni zamu yetu kusikia kutoka kwako. Je, unakubali kuifanya kazi? Matayo hakujibu, alikaa kimya kwa muda na wote wale mle chumbani walikuwa wanamkazia macho. Akainamisha kichwa akafikiria kwa muda na kusema, kwanza kabisa nataka nimshukuru sana Habiba Jawadi kwa kunitoa mahala nilipokuwa na kuniamini kwamba niwe msaidizi wake. Sikutegemea kama siku moja ningefika katika sehemu kama hii ya juu kama hii. Sikutegemea kama siku moja ningeweza kukutana na timu ya watu wenye nguvu kubwa sana duniani, akasema Matayo, na wale watu ndani wakatabasamu. Sikuwahi kufikiria kama siku moja ningeweza kuaminiwa na kupewa jukumu kubwa kama hili nililopewa. Sina sababu yoyote ya kusema hapana. Mmenipa heshima kubwa sana ya kunituma nikafanya kazi ya taifa kubwa duniani. Ninaahidi kwamba nimekubali na nitafanya kila mlichoniagiza nikifanya. Naomba msiwe na hofu kabisa. Najiamini kwamba ninao uwezo wa kutekeleza hiki ambacho mnachonituma nikifanya, akasema Matayo, na makofi yakapigwa. Basi bwana, Dar es Salaam Tanzania, saa 1:20 za jioni iliwakuta Ruby na Gosugosu tayari wakiwa wamekwisha fika Ikulu kuzungumza na rais. Iliwalazimu kusubiri kwa saa 2 zaidi na ndipo walipoona na rais. Karibuni sana jamani. Mtaniwia radhi tu kwa kipindi hiki, mambo ni mengi mno, hivyo msione kama vile eti nimewaweka pembeni, akasema Dr. Fabian. Usijali Mheshimiwa Rais, tunalielewa hilo, akajibu Ruby. Nashukuruni sana kwamba mmefika, akasema Dr. Fabian, na kuwachukua kina Ruby wakaelekea katika chumba cha mazungumzo. Kwanza kabisa napenda niwashukuru mno kwa wazo zuri ambalo mlinipa jana. Nimeona matokeo yake. Jioni hii nimepokea simu kutoka kwa Mufti wa Tanzania akiomba tukutane tuzungumze, na akashauri kama ikiwezekana tukutanishwe viongozi wote wakuu wa dini na tukae meza moja tuzungumze, tuone namna jinsi ambavyo tunavyoweza kutoka katika janga hili ambalo linalotukabili hivi sasa. Nimekubali wazo lake na tayari nimeshawaelekeza wasaidizi wangu walisaidia kuweza kuwatafuta viongozi wengine wa dini upande wa Kristo ili tuandae mkutano wa pamoja tuweze kuzungumza. Masuala yanayohusiana na imani za kidini hayawezi kabisa kumalizwa na vikosi vya jeshi, bali kwa mazungumzo ya viongozi wa dini ambao wanayo nguvu ya kuweza kuwashawishi waumini wao kuacha vurugu. Nashukuruni sana ise, kwani ni wazo lenu ndilo ambalo limezaa haya mazungumzo. Nimepokea pia taarifa kutoka kwa mkuu wa majeshi, jeshi la polisi, ameniambia kwamba kwa siku ya leo vurugu zimepungua tofauti na siku ya jana. Wote wanaamini hotuba ile imesaidia sana kwa vurugu kupungua. Hapo pia ninaelekeza shukrani zangu kwenu, kwani sikuwa na wazo kabisa la kuweza kuhutubia taifa, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, hata tunashukuru sana kama wazo lile limezaa matunda. Tuna imani kikao hicho cha viongozi wa dini mbalimbali kitakuwa na matunda mazuri zaidi, akasema Ruby. Naamini hivyo tunaweza kufikia mwafaka mzuri kabisa. Vipi kwa upande wenu, kuna chochote kama mmekipata? Mheshimiwa Rais, tumeanza kulifanyia kazi lile suala la kumchunguza Karim Abdalla. Tumefika nyumbani kwake lakini tumemkosa. Inaonekana aliondoka haraka haraka sana na familia yake. Katika uchunguzi wetu tumepata orodha ya watu kadhaa ambao alikuwa amewasiliana nao, na mtu wa mwisho kabisa kuwasiliana naye alikuwa yuko jijini Tanga. Tulitumia watu wetu wa kule Tanga kumfuatilia huyo mtu, lakini walikuta nyumba yake ikiwa imeteketea kwa moto. Tulimchunguza tena huyo jamaa na kumfuatilia mtu ambaye aliwasiliana naye mara ya mwisho, ambaye naye alikuwa yuko hapo Tanga, na watu wetu walipokuwa wameingia katika hiyo nyumba walikuta kuna maiti ya mwanamke alikuwa amechomwa na kisu kifuani, akasema Ruby na kumuonyesha rais picha ya yule mwanamke. Huu ni unyama mkubwa sana, akasema Dr. Fabian. Watoto walichukua alama za vidole katika mpini wa kisu na kuzitazama na wakazituma kwetu kwa ajili ya kuweza kufanyia kazi. Tukafahamu mtu ambaye amefanya kitendo hicho ni mumewe ambaye ni mchungaji anaitwa Augustine Kawala. Huyu naye hajulikani mahala alipo. Ukifuatilia kuanzia kwa Karim hadi kwa huyu Augustine wana mambo yanayofanana sana. Wote wamewasiliana ndani ya siku moja na simu zao zimezimwa siku moja, alafu wote hawapatikani tena, hawajulikani wako wapi. Hii inatufanya tuamini kabisa yawezekana wakawa ni kitu kimoja. Da, akasema Dr. Fabian.
Hatukuishia hapo. Baada ya kuwakosa watu tuliokuwa tukiwatafuta, tukaendelea kumchunguza Karim. Tukifuatia mawasiliano yake ya wiki moja kabla ya vurugu kuanza, tukagundua kwamba amewasiliana mara 23 na mtu mmoja anaitwa Joshua Rulangwa ambaye ni mwanasiasa wa chama cha upinzani nchini Uganda. Mheshimiwa Rais, hapa ndipo tulipofikia na kukwama. Tunataka kumchunguza huyu mwanasiasa Joshua Rulangwa, tufahamu mahusiano yake na Karim Abdalla. Wamewasiliana mara nyingi zaidi ndani ya wiki moja kabla ya vurugu kuanza. Tumekuja hapa kuomba msaada wako ili tu uweze kuzungumza na rais wa mpito wa Uganda, Jenerali Paul Mukasa, kumuomba atusaidie tuweze kupata taarifa za Joshua Rulangwa. Akasema Ruby. Ruby, kwanza kabisa nataka niwapongeze kwa namna jinsi mnavyojituma katika kutafuta mzizi wa jambo hili. Mimi nitasema Jenerali Paul na kumuomba atusaidie kupata taarifa za huyo mtu ambaye amekuwa na mawasiliano na Karim Abdalla. Naamini hadi kufikia kesho jioni tutakuwa tumeshapata taarifa zake. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kuna jingine la kuzungumza? Nina kikao kingine muda sio mrefu, akasema Dr. Fabian. Ni hilo tu Mheshimiwa Rais ambalo lilotuleta hapa kwako jioni ya leo. Basi nawashukuruni. Endeleeni na jitihada za kuhakikisha kwamba tunaupata mzizi wa jambo hili. Kama kuna chochote ambacho mnakihitaji nijulisheni tu mara moja. Akasema Dr. Fabian na kuagana na kina Ruby. Baada ya kina Ruby kuondoka, Dr. Fabian akaelekea chumbani kwake na kuketi sofani akashusha pumzi. Akachukua simu na kutafuta namba za simu za Jenerali Paul Mukasa akampigia. Dr. Fabian akasema, Jenerali Mukasa. Jenerali Mukasa, habari za huko? Huku bado hali si shwari, vurugu zinaendelea kupamba moto kila uchao. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo upepo wa vurugu unavyozidi kubadilika, na sasa hivi kunaanza kuibuka makundi yenye silaha ambayo yanashambulia na vikosi vya jeshi. Tunaendelea kuvichunguza vikundi hivi vinatoka wapi na silaha vinatoa wapi. Machafuko haya yanabadilika kutoka katika machafuko ya kidini na sasa hivi yanaelekea kwenye uasi. Hivi vikundi vilivyoibuka vinazidi kufanya hali ya amani kuwa tatizo zaidi, kwani vina silaha nzito, akasema Jenerali Paul Mukasa. Hilo limeanza kujitokeza hata huko Tanzania. Kumeibuka makundi ambayo sio ya kidini, yanavunja nyumba, maduka makubwa na kupora, wanaharibu na kuchoma majengo ya serikali na wana silaha pia. Nimeelekeza kwamba tuwachunguze makundi yao tujue yanatokanaje na nini hasa ambayo malengo yake. Jana nimeelekeza mawasiliano ya simu yarejeshwe hapa Tanzania na nikalihutubia taifa, nikawataka watu watafakari kuachana na vurugu hizi zinazoendelea. Nimefurahi kumekuwa na maendeleo mazuri, kwa taarifa niliyoipata jioni hapa ni kwamba machafuko yameanza kupungua na kesho nitakuwa na kikao na viongozi wa dini alafu tutajadili kuhusiana na vurugu hizi. Mheshimiwa Rais, hizo ni dalili nzuri za kuelekea katika suluhu za vurugu hizi, akasema Jenerali Mukasa. Jenerali Mukasa, nimekupigia, kuna jambo ambalo nataka tujadili kidogo. Unahisi nini ambacho chanzo cha vurugu hizi ambazo zimeanzia Uganda na kusambaa hadi Tanzania na Kenya? Akauliza Fabian. Mheshimiwa Rais, kwa kweli mimi nashindwa kabisa kuelewa namna jinsi vurugu hizi zilivyokuwa zimeanza. Zilianzia kiajabu ajabu sana na kushika kasi kama moto wa petroli. Mpaka sasa hivi tumeelekeza nguvu katika kuzimaliza na hatujajikita bado kujua chanzo chake ni nini. Akasema Jenerali Paul Mukasa. Ipo timu hapa Tanzania ambayo nimeipa kazi ya kuweza kuchunguza chanzo cha vurugu hizi kwa upande wa Tanzania. Na katika uchunguzi wao awali wamebaini kwamba kuna mtu mmoja ni mwanasiasa ambaye wakati kukiwa kuna vuguvugu la machafuko hapa Tanzania aliandika ujumbe katika ukurasa wake wa Twitter akiwataka waumini wa dini ya Kiislamu wakawashambulia watu wa dini nyingine. Tunahisi huyu anaweza akawa anahusiana kwa namna fulani na machafuko haya. Tunahisi vile vile kwamba machafuko haya yana chembechembe za kisiasa ndani yake. Tumechunguza watu kadhaa ambao wana mahusiano na huyo mwanasiasa, lakini wote wametoweka na simu zao hazipatikani tena. Inaonekana kwamba ni mtandao mmoja. Katika uchunguzi wao wamegundua kwamba Karim alikuwa na mawasiliano na mwanasiasa mmoja wa Uganda anaitwa Joshua Rulangwa. Karim na Joshua wamewasiliana mara nyingi zaidi katika wiki moja kabla ya machafuko kuanza. Tunataka kumchunguza Joshua kufahamu mahusiano yake na Karim na kisha tujue kama walikuwa na mahusiano yote ile na vurugu hizi ambazo zinaendelea. Tunaomba msaada wako kupata taarifa za huyo mtu, akasema Dr. Fabian. Hakuna tatizo Mheshimiwa Rais, nitawaelekeza watu wangu wafanye uchunguzi kuhusiana na huyo mtu kisha nitakujulisha. Nashukuru sana Jenerali Mukasa, akajibu Dr. Fabian na kukata simu. Naanza kukubaliana na Ruby kwamba inawezekana machafuko haya yana chembechembe za kisiasa ndani yake. Lazima tuhakikishe kwa gharama zote zile wale waliosababisha machafuko haya wanapatikana, akaendelea kuwaza Dr. Fabian. Washington DC, Marekani. Mama Biba, siamini kwa hiki ambacho ulichonifanyia.
Hii ndio mission kubwa ambayo ulikuwa unaniambia kwamba unaniandalia? Akauliza Matayo Mulumbi baada ya kupewa dakika chache kuagana na Habiba kabla ya kwenda kujiandaa kuelekea katika jukumu kubwa alilopewa. Ndio Matayo, alijibu Habiba Jawadi. Siamini mama kama umekuja kuniuza kwa hawa jamaa ambao sasa hivi wananituma nikafanye kazi zao za hatari sana. Kwa nini umenifanyia hivyo mama Habiba? Akauliza Matayo. Matayo, sikiliza, hatuna muda mrefu wa kuweza kuongea. Nimekuleta hapa kwa makusudi kabisa. Kama kweli una nia ya dhati ya kumaliza ugaidi duniani, basi ndo nafasi pekee unayopaswa kuitumia. Hiki kitengo ndicho kinachoongoza makundi karibu mengi ya kigaidi duniani. Hivyo umefika sehemu unakotakiwa ufike. Finish them. Fanya walichokutuma ufanye. Wachunguze vizuri, halafu mwisho wa siku wamalize wote. Kikundi hiki ni hatari sana kwa mustakabali wa dunia. Hakikisha. Akasema Habiba na kugeuka baada ya kusikia hatua za mtu akiwa anawafuata ambaye alikuwa ametumwa kumchukua Matayo. Habiba akamtaka mtu yule kusubiri dakika mbili. Matayo, hakikisha unafanikisha malengo yako. Ifanye dunia ikukumbuke kwa vizazi na vizazi. Maliza kundi la kigaidi la IS na makundi mengine. Kisafisha kikundi hiki kidogo tu cha watu hawa hapa ambacho ndicho kinachohatarisha amani ya dunia. Hii ni misheni kubwa na hatari sana. Lolote linaweza kutokea katika misheni hii. Mimi ninakuombea uimalize salama. Na kila pale nitakapokuwa na uwezo wa kuweza kusaidia, nitafanya hivyo. Jambo la mwisho, baada ya kumaliza misheni hii, kama utakuwa uko salama, tafadhali usirejee tena Riyadh. Nenda nyumbani, kaendelee na maisha yako. Kaungane tena na familia yako, kwani lengo lako litakuwa limeshatimia kuhusu kupambana na ugaidi. Kuhusu Najima usiwe na hofu, nitazungumza naye tu na ataelewa. Narudia tena, usirejee Saudi Arabia, kwani hadi wakati huo sitakuwepo tena. Ule utajiri wako wote niliokuwa nimekupa utaendelea kuwa wako na fedha zote zitakuwa zipo katika ile akaunti yako. Utakapomaliza misheni hii, utatulia na familia yako na kufurahia utajiri huo, sawa? Akasema Habiba Jawadi ambaye machozi yalikuwa yakimtiririka. Matayo, hii naamini itakuwa ni mara ya mwisho ya mimi na wewe kuweza kuonana hapa duniani. Kwa sasa hivi nina amani na ninaamini kwamba hata kama nikifa leo nimeacha chuma ambacho hakishiki kutu ambacho kitamaliza ugaidi. Na kutakia kila la heri. Akasema Habiba na kumkumbatia Matayo, halafu akaanza kuondoka huku Matayo naye akiwa amesimama na mtazamo. Asante Habiba Jawadi kwa kunifikisha hapa. Umefanya jambo kubwa sana kunifikisha hatua hii na sitakuangusha. Akawaza Matayo akiwa bado amesimama na mtazama Habiba ambaye alikuwa anaingia katika lifti na mlango ukajifunga. Matayo aliongozana na yule mtu aliyekuwa ametumwa kumchukua hadi katika gari wakaondoka. Ilikuwa ni safari ya kimya kimya na Matayo hakujua alikuwa anapelekwa wapi. Safari yao iliishia katika nyumba moja ambayo geti lake lilikuwa la wazi, wakaingia ndani. Yule jamaa akashuka garini na kutaka Matayo ashuke, kisha akaingia ndani ya ile nyumba ambako walimkuta jamaa mmoja mnene hivi ambaye alikuwa yuko sebuleni akitazama runinga. Alikuwa kifua wazi na alikuwa amevaa kaptula ya rangi ya kijeshi. Aliwakaribisha na yule jamaa ambaye alikuwa amemleta Matayo katika nyumba ile na kutoka nje akimwacha Matayo na yule jamaa. Jina lako nani? Aliuliza yule jamaa akiwa ameelekeza macho yake katika macho ya mpira wa kikapu iliyokuwa ikiendelea runingani. Abu Zalawi, akasema Matayo. Naitwa Peter Taylor. Karibu. Akasema Peter huko akiinua kikombe cha kahawa na kunywa. Asante. Akajibu Matayo na Peter akanywa kahawa alafu akaweka kikombe mezani. Akazima runinga na kumtazama Matayo. Umewahi kuishi Afrika? Akauliza Peter Taylor. Ndio. Nimewahi kuishi Nairobi, Kenya na Cairo. Alimjibu Matayo. Vizuri. Unakwenda tena Afrika, lakini safari unakwenda Tanzania. Utaondoka hapa na ndege ya jeshi kuelekea Tanzania. Utakapofika Dar es Salaam, utafikia katika kambi ya wanajeshi wa Marekani na atakuja mtu fulani hivi anaitwa Asad Ismail, atakuja kuchukua. Huyu tayari ana maelekezo yote kuhusu wewe na ndiye atakaye kusaidia kuweza kufanikisha kazi uliotumwa kuifanya kwa Dar es Salaam. Akasema Peter Taylor na kumchukua Matayo katika chumba kimoja, akaanza kumpa maelekezo ya kazi ambayo anatakiwa kwenda kuifanya Dar es Salaam. Baada ya kupewa maelekezo yote, Matayo na yule jamaa wakaingia garini na kuondoka kuelekea katika uwanja wa ndege wa kijeshi ambako kulikuwa kuna ndege inamsubiri. Safari njema, akasema Peter, na Matayo akaingia katika ndege ile ya kijeshi ambayo haikuchukua muda ikapaa kuelekea Tanzania. Habiba amenifikisha mahali ambapo sikutegemea kabisa kufika. Nimegundua siri kubwa sana ambayo dunia haijui. Nimekutana na kikundi cha watu wachache wenye nguvu ambao wanaamua kitu gani wafanye katika nchi gani hapa duniani. Machafuko yanayoendelea Afrika Mashariki kumbe ni mipango ya Marekani kutaka kuchukua mafuta ya Uganda.
Hawajali mamia ya watu ambao wanauawa kila uchao, wao wanachokitazama ni maslahi yao tu. Hawa ni watu wakatili sana, akawaza. Namshukuru sana Habiba Jawadi kwa kunifikisha hapa. Aliponiambia kwamba kuna mambo mengi ambayo siyafahamu bado, alikuwa yuko sahihi kabisa. Kuna mambo sikuwa nafahamu kabisa, na mojawapo ni hili hapa la idara maalumu ndani ya shirika la ujasusi la Marekani CIA kushirikiana na makundi ya kigaidi kwa ajili tu ya kuweza maslahi ya Marekani. Akawaza Matayo, ninakwenda kufanya kazi ya kigaidi, kutoka jasusi hadi ugaidi. Akaendelea kuwaza Matayo akiwa ameinamisha kichwa. Nitafanya wanavyotaka, lakini hata mimi kitu nitakachofanyia. Idara ndogo ya CIA lazima nifutilie mbali, lazima dunia ifahamu kile ambacho watu hawa wanakifanya. Katika hili natakiwa kuwa mvumilivu. Natakiwa kwanza kujenga imani kwao ili waniamini, na ndipo nitakapoweza kutekeleza mipango yangu. Lakini nasikiliza pale dunia nzima itakapoweza kujua kwamba mimi ni gaidi na nimelipwa balozi za Marekani jijini Dar es Salaam. Ruby ataumia sana kusikia jambo kama ile. Wenzangu kina Gosugosu na Austin hawataamini macho yao pale watakapoweza kusikia kwamba mimi ndiye ambaye nimelipwa balozi wa Marekani. Watoto wangu watapatwa na mshtuko mkubwa sana baada ya picha zangu kutolewa kwamba ndiye nilikuwa nimelipwa balozi wa Marekani na nitatajwa kama ni gaidi. Jina langu litachafuka. Watu wanaonifahamu hawataamini kama kweli nimegeuka kutoka jasusi hadi kuwa gaidi. Lakini baada ya kuchafuka kwa kujulikana kama gaidi, mwisho wa mchezo huu dunia nzima itanisifu kwa kile ambacho nitakachokuwa nimekifanya. Alafu akaanza tena kuinua kichwa baada ya mmoja kati ya wanajeshi waliokuwemo mle ndegeni kumgusa na kumpatia chupa ya bia hivi. Asante, akasema Matayo na kunywa funda moja. Marekani hajui kama mimi ni Mtanzania, hajui kama mimi ni jasusi na jina langu ni Matayo Mulumbi na si Abu Zarawi kama alivyoambiwa na Habiba Jawadi. Baada ya picha zangu kusambaa duniani kama mimi ndiye niliyekuwa nimelipwa balozi wa Marekani jijini Dar es Salaam nzima, lazima siri itafichuka tu kwamba mimi ni Mtanzania na nitakuwa nimejiweka katika matatizo mimi na hata Habiba Jawadi pia, ambaye alihakikishia Marekani kwamba mimi ni raia wa Saudi Arabia, lakini hii haliwezi kabisa kunizuia kuendelea na mipango yangu. Dunia itatikisika. Kila chombo cha habari duniani lazima kitaniongelea mimi. Akaendelea kuwaza Matayo huku ndege ikiendelea kupasua anga kuelekea Tanzania. Riyadh, Saudi Arabia. Saa 8 za mchana Habiba Jawadi aliwasili jijini Saudi Arabia akitokea Washington DC Marekani. Jijini Riyadh. Katika uwanja wa ndege alipokelewa na mwanaye Najma ambaye alishtushwa kwa Habiba kurejea peke yake bila Matayo Mulumbi. Mbona umerejea peke yako mama? Abu yuko wapi? Akauliza Najma. Tutazungumza tukifika nyumbani Najma. Akasema Habiba na safari ya kuelekea nyumbani ilikuwa kimya kimya. Aliwasili nyumbani kwa Habiba na Najma hakutaka kupoteza muda, akamtaka mamake azungumze. Mnafahamu umechoka sana kwa safari ndefu. Takriban saa 14 umekuwa kwa angani ukisafiri tu, lakini hebu naomba tafadhali sana unipe dakika chache tu tuzungumze. Nina jambo ambalo haliwezi kabisa kusubiri. Nilitamani sana nikufuate hata huko Marekani tu tuzungumze. Akasema Najma, na Habiba akamtizama mwanake akagundua kweli kuna kitu ambacho kinamsumbua. Kitu gani ambacho kinakusumbua Najma? Ni kuhusu kutokurudi kwa Abu Zarawi? Akauliza Habiba. Hilo ni mojawapo, lakini kuna jingine kabisa kubwa zaidi ya hilo, akajibu Najma. Nieleze tafadhali. Kabla cha kuuliza chochote kile mama, nataka unihakikishie kwamba utanieleza ukweli mtupu kwa kile ambacho nitakachokuuliza. Akasema Najma. Habiba akamtazama alafu akasema, nini kinakusumbua Najma? Niambie kile kinachokusumbua na mimi nitakujibu tu. Akasema Habiba, mama, nataka unieleze kila kitu kuhusiana na Abu Zarawi. Abu Zarawi ni mume wako. Wewe ndiye ambaye uko naye karibu zaidi na wewe ndiye ambaye unayetakiwa kumfahamu vyema kabisa. Hukupaswa kuniuliza mimi kuhusu Abu Zarawi kwani tayari umekuwa naye kwa muda wa miezi kadhaa hivi sasa. Unapaswa tayari wewe unamfahamu vyema, akasema Najma. Mama, nakuomba tafadhali unieleze ukweli kuhusiana na Abu Zarawi. Ni nani huyo mtu? Umemfahamuje? Akauliza Najma. Najma, nini ambacho kinachokufanya mpaka unauliza mimi habari za Abu Zarawi? Mama, nakuomba sana unisaidie kunielekeza kuhusiana na huyu mtu. Nahitaji sana kumfahamu. Wewe ndiye ambaye unamfahamu vyema kuliko mimi. Naomba sana tafadhali unieleze kila kitu ambacho unachokifahamu kuhusu Abu Zarawi. Akasema Najma. Najma, unanishangaza sana ujue. Kuna nini kati yako na Abu Zarawi? Kuna mgogoro wote ule kati yenu? Niambie tafadhali kama kuna tatizo lolote lile, akasema Habiba. Mama, ngoja basi nikuweke wazi ili upate picha halisi ya mzigo nilioubeba hapa. Ulitaka niolewe na Abu Zarawi ambaye ulidai kwamba ni mwanaume anayenifaa sana. Nikatokea kumpenda Abu Zarawi kabla hata sijamtia machoni kufuatia maelekezo yako.
Na nilipomuona kwa macho nikampenda na nikakubali kuolewa naye. Na nikakiri kwako kabisa kwamba mama, nampenda sana Abu Zalawi. Lakini kuna mambo ambayo yamejitokeza ambayo yananifanya nitake kumfahamu vyema kabisa huyu mtu ni nani. Nini kimetokea Najma? Akauliza Habiba. Kabla ya safari ya kwenda Marekani, ulizungumza na Abu Zalawi na alipokuwa amerejea chumbani kwake alionekana kama vile alikuwa amechanganyikiwa. Sifahamu ni kitu gani ambacho ulikuwa umemweleza, lakini hakuwa yule ambaye nilimzoea. Alichukua kitabu hiki hapa, akakifungua, akatafuta namba za simu ambazo zina jina la Ruby. Akapiga zaidi mara tatu, lakini simu ya huyo mtu haikuwa ikipatikana. Wakati akiendelea kumtafuta huyo Ruby, nilichukua kitabu hiki hapa na kuzikuta namba hizi za Ruby. Nilimuuliza Ruby ni nani, akashtuka sana na kuninyang'anya kile kitabu. Mama, mimi nina wivu sana na ndio maana sikutaka kabisa kujiingiza katika masuala ya mapenzi kwa kuhofia kuumizwa. Mlipokwenda Marekani, nilipiga zile namba za Ruby alizokuwa amepigia Abu Zalawi, akapokea mwanamke ambaye yuko Tanzania, lakini aligoma kabisa kunitajia jina lake. Nilimuuliza kama anamfahamu Abu Zalawi, akakana kumfahamu. Alikana kuwa na rafiki au mtu ambaye anayemfahamu kwa jina la Abu Zalawi. Baadaye akamnipigia simu akanitaka nimtumie picha za Abu Zalawi, na hapo ndipo kilipotokea kizaazaa. Najma akanyamaza kidogo alafu akasema, kwa muda miezi mitatu tumekuwa tukizunguka sehemu mbalimbali duniani na tukifanya utalii. Katika safari yetu hiyo tulipiga picha nyingi sana, lakini kitu cha ajabu ni kwamba nilipozitafuta picha tulizokuwa tumepiga mimi na Abu Zalawi katika safari yetu sikupata picha hata moja. Nilihifadhi picha nyingi katika kompyuta yangu, nyingine zikiwepo katika kamera na hata pia katika simu yangu, lakini kote huko hakukuwa na picha hata moja. Hii kitu kimenishangaza sana isema namna jinsi picha hivyo kutoweka. Hakuna mtu yote ambaye aliingia chumbani kwetu zaidi yetu sisi tu, hivyo naamini aliyekuwa amefuta picha hizo lazima atakuwa ni Abu Zalawi. Nimejiuliza maswali mengi sana, kwa nini akafuta picha zetu? Nimeshindwa kupata jibu na ndio maana nikataka unieleze kuhusiana na huyu mtu ni nani, ni wa aina gani? Tafadhali sana mama. Akasema Najma na Habiba akavuta pumzi ndefu. Mambo yamekwishaharibika. Tayari Najma amekwisha hisi kitu kuhusu Abu Zalawi. Nadhani wakati wake sasa kuweza kufahamu ukweli. Akawaza Habiba. Najma, jambo ambalo nataka nikueleze kuhusu Abu Zalawi kwanza kabisa ni kwamba Abu Zalawi hatarejea tena, ameondoka. Akasema Habiba na sura Najma ikabadilika. Unasemaje mama? Akauliza Najma. Najma, Abu Zalawi hatarejea tena, ameondoka. Mama, sijakuelewa. Najma, kuna mambo mengi sana ambayo huyafahamu kuhusu mimi. Akasema Habiba na kumtazama Najma ambaye alionekanika kuchanganyikiwa sana. Maisha yangu yamejaa siri nyingi ambazo nyingine nitakuelekeza, lakini nyingine nitakwenda nazo kaburini. Na sababu yangu kufanya hivyo. Akasema Habiba na kunyamaza tena akimtazama Najma. Siri ya kwanza ni kuhusu utajiri wangu hapa. Utajiri wangu ambao ninaoutumia katika kufadhili magaidi mbalimbali ya kigaidi nilirisi kwa babake na Abu Dahili. Lakini naye pia utajiri huu hapa hakupata hivi hivi. Leo hii nitakupa siri ya huu utajiri wangu mimi. Akasema Habiba na kunyamaza akamtazama Najma. Asili ya utajiri wangu huu hapa ni Marekani. Wao ndio ambao walimwezesha babake na Abu Dahili, na alipofariki mimi ndiye ambaye nikarithi utajiri huo. Kwa nini Marekani walikuwa wamempa utajiri huu hapa mkubwa sana? Akauliza Habiba, lakini Najma hakujibu kitu chochote kile. Ndani ya shirika la ujasusi la Marekani la CIA kuna kitengo ambacho kinashughulisha na mashirikiano na makundi ya gaidi. Kitengo hiki ndicho ambacho kilichotuwezesha kuwa na utajiri huu hapa mkubwa, na lengo kuu la kutupa utajiri huu ni kwa ajili ya kuweza kuyafadhili makundi ya gaidi katika operesheni zao mbalimbali zenye maslahi ya kwa Marekani. Hivyo basi kwa muda huu wote nimekuwa nikifanya kazi na Marekani. Ufadhili ambao tumekuwa tukiwapa makundi ya gaidi ni maelezo ya Marekani. Sura Najma ilibadilika na alifungua mdomo wake akataka kusema kitu, lakini maneno hayakutoka kabisa. Nimekushtua Najma, najua, lakini umefika wakati wa wewe kuweza kufahamu kila kitu. Nimeamua kukushirikisha siri chache tu kuhusu mimi. Akasema Habiba. Nimefanya kazi na Marekani kwa muda mrefu sana na sasa nimechoka. Sitaki kuendelea tena kuweza kuwafadhili makundi ya kigaidi, na ndio maana nikamleta Abu Zalawi ili aweze kulimaliza jambo hili. Kuna mambo ambayo huyafahamu kuhusu Abu Zalawi na leo nitakufahamisha. Habari nyamaza kidogo alafu akasema, Abu Zalawi jina lake halisi ni Matayo Murumbi. Ni Mtanzania. Mungu wangu, akasema Najma. Habiba akaendelea. Abu Zalawi si gaidi kama ambavyo nilivyokufahamisha awali, bali ni jasusi. Jasusi? Najma akashangaa. Ndio, ni jasusi. Najma, kuna mengi ambayo ningetaka kukueleza, lakini nitazungumza na wewe siku nyingine. Haya machache ambayo yanatosha kabisa kwa leo. Kubwa ambalo nataka ulifahamu ni kwamba Abu Zalawi au Matayo Murumbi Alikuwa hapa kwa ajili ya kazi maalum na sasa wakati wake umefika wa kwenda kutekeleza majukumu yake, na kazi hiyo anakwenda kuifanya ni kwa ajili ya usalama wetu, wenu na wa kaka yako. Abu ndiye mkombozi wenu. Kwani akifanikiwa katika misheni hiyo itakuwa ni salama yenu, lakini kama akishindwa maisha yetu yatakuwa shakani sana. Abu Zarawi hatarudi tena. Unamaanisha nini mama? Misheni anayokwenda kuifanya ni misheni hatari kubwa sana, na uhakika wa kurudi salama katika misheni hiyo ni mdogo mno. Akasema Habiba. Mama, kwa nini sasa ukanifanyia hivi? Kwa nini ukanitaka niolewe na Abu Zarawi wakati ukijua kabisa kama ni mtu wa namna gani? Kwa nini sasa ukaniacha nikazama mapenzi na Abu Zarawi alafu eti unamuondoa? Akauliza Najima. Ni kwa sababu zangu kutaka uolewe na Abu Zarawi. Bila kuolewa naye asingekubali kukaa na sisi hapa kwa ajili ya misheni ambayo niko nimemtuma aende kuifanya. Amekaa na sisi hapa hadi ulipofika muda wake wa kuondoka kwa sababu yako wewe. Akasema Habiba. Mama, wewe ni shetani. Una roho ya kishetani. Huna ubinadamu hata kidogo. Mama, wewe ni mkatili. Akasema Najima, na Habiba akamnasa kofi. Hayo yote niliyoyafanya ni kwa sababu yenu. Nafanya kila hatua kuwalindeni ili muwe salama, vinginevyo ninyi nyote hapa hivi sasa mngekuwa mmeshauawa. Kuanzia sasa hivi anza kuzoea hali hii. Abu Zalawi ana mke na watoto, hawezi kabisa kurudi tena. Kumpoteza Abu sio mwisho wa maisha. Akasema Habiba, na Najima akatoka mbio mbio kwa kilia. Ah, nimemuumiza sana Najima. Sikutaka ufahamu ukweli huu, lakini kwa hatua aliyoifikia ameifikia ni lazima tuweze kufahamu ukweli. Itamchukua muda mrefu kuweza kukubaliana na ukweli huu. Habiba akashtuka baada ya mmoja kati ya walinzi wake kuingia mle ndani akiwa anakimbia. Kuna nini tena? Akauliza Habiba kwa wasiwasi mkubwa sana. Mama, umesikia mlio wa risasi katika chumba cha Abu Zarawi? Akasema yule mama, na Habiba akatoka mbio mbio akiongozana na yule mlinzi na kukuta walinzi wengine tayari walikuwa wamekwisha fika katika nyumba ile ya Matayo. Habiba akiwa na wale walinzi wakaenda chumbani kwa Najima. Walinzi wakavunja mlango na kuingia ndani. Najima alikuwa amelala katika dimbwi la damu. Hakuwa na uhai tena. Alijipiga risasi ya kichwa. Habiba akaanguka na kupoteza fahamu. I say, rest in peace Najima. Rest in peace. Dar es Salaam, Tanzania. Saa 9 za alasiri televisheni ya taifa ilikatisha kipindi kilichokuwa kinaendelea na kujiunga na matangazo ya moja kwa moja kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitarajia kutoa hotuba kwa Tanzania kama ilivyokuwa siku iliyotangulia. Simu zote ambazo zilikuwa zimewashwa muda huo ziliunganishwa na matangazo yale ya moja kwa moja kutoka Ikulu kwa lengo la kumwezesha kila mwananchi kusikiliza ujumbe ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitaka kuwapa Watanzania. Tayari wanahabari walikuwa wamekwisha weka sawa kamera zao na aliyekuwa akisubiriwa ni rais. Mlango ulifunguliwa na Rais Dr. Fabian Kirero akajitokeza akiwa ameambatana na Mufti wa Tanzania Sheikh Suleiman Majidi. Muongozaji wa shughuli ile alitoa maelekezo machache kumkaribisha rais aweze kuzungumza na Watanzania. Rais alianza kwa kuwatania kidogo waandishi wa habari kisha akaendelea. Ndugu wa Tanzania wenzangu, awali ya yote namrejeshea utukufu Mungu wetu aliye juu kwa kutukutanisha tena siku ya leo. Poleni sana kwa wote ambao mnaendelea kuwapoteza wapendwa wenu na kufuatia vurugu zinazoendelea, na wale wote ambao mnauguza majeraha ambayo nawatakia uponaji wa haraka. Ndugu wa Tanzania, jana nilizungumza nanyi kwa kirefu na kuasisitiza umuhimu wa kutunza amani yetu. Nashukuru sana kwa wengi kunielewa, na taarifa niliyoipata ni kwamba vurugu zimepungua na hii hapa ni dalili njema kwamba tunaendelea vizuri. Bado naendelea kuwasihi ndugu wa Tanzania tuachane kabisa na vurugu hizi ambazo hazina maslahi kwetu na hata kwa dini zetu pia. Tunachokivuna hapa katika machafuko haya ni hasara badala ya faida. Ndugu zetu wengi wamepoteza maisha, wengine hawajulikani walipo, wengine wamepata ulemavu wa kudumu na wengine wanaendelea kuuguza tu majeraha hospitali. Wengi wetu tumepoteza mali, nyumba zimechomwa moto, majengo ya serikali yamechomwa na kuharibiwa, miundombinu imeharibiwa, biashara zimefungwa na kadhalika. Ndugu zangu, kwa ujumla tunachovuna katika machafuko haya ni hasara kubwa na tuna kazi kubwa kuanza kuijenga nchi yetu baada ya machafuko haya kumalizika. Rais akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Jana baada ya kumaliza kutoa hotuba yangu nilipigiwa simu na Mufti wa Tanzania akaniomba tuonane leo tuzungumze. Leo kuanzia asubuhi nilikuwa na kikao kirefu sana na kubwa tulikuwa tunajadili ilikuwa ni kuhusiana na vurugu hizi zinazoendelea nchini, namna jinsi zilivyokuwa tunavyoweza kuzimaliza.
Imekuwa ni desturi yetu kukaa mezani kila pale ambapo inapojitokeza mikwaruzano baina ya dini zetu, na mara zote katika mazungumzo ya pamoja tumekuwa tukimaliza tofauti na amani ikawa inatamalaki. Tumezungumza mambo mengi sana katika kikao hicho kirefu na tumekubaliana kwamba na kikao kikubwa kinachohusisha viongozi wakuu wa dini zote hapa nchini ili tuweze kutafuta mwafaka. Na ili kikao hicho kitafanyika mapema sana ili tukae meza moja na serikali na viongozi wa dini tujikwamue hapa tulipokwama na maisha yarejee kama kawaida. Kwa kuwa mambo mengi nilikuwa nimezungumza jana, leo naomba tu nimpe nafasi Mufti ana neno la kuweza kuzungumza na Watanzania. Akasema Dr. Fabian na kumkaribisha Mufti wa Tanzania Sheikh Suleiman Majidi ambaye alianza kwa dua kisha akasema, ndugu zangu, awali ya yote nami nataka nianze kwa kuwapa pole ninyi wale wote ambao mmepoteza ndugu zenu hadi sasa hivi katika machafuko yanayoendelea hapa nchini kwetu, na wale wote ambao waliokuwa wamepata majeraha mbalimbali, naombea wapate nafuu haraka. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa siku kadhaa sasa nchi yetu imekumbwa na machafuko makubwa katika wakati huu kutokea hapa nchini. Machafuko yalianzia katika nchi ya jirani na yakaenea kama moto wa nyika hadi kufikia hapa Tanzania. Ndugu zangu, dunia inashangaa nini kinachotokea Tanzania. Katika historia ya nchi yetu haijawahi kabisa kutokea machafuko kama haya yanayoendelea na ya waumini wa dini kushambuliana. Mheshimiwa Rais alieleza kwa kirefu jana namna jinsi ambavyo Tanzania tumekuwa tukiishi kwa amani na upendo mkubwa sana licha ya tofauti zetu za kidini. Tumeishi kindugu, tukishirikiana katika mambo mbalimbali, sherehe, misiba na kadhalika. Hatujawahi kabisa kubaguana hata siku moja kwa imani zetu. Nini ambacho kimetufikisha hapa? Swali hili ambalo ameliuliza Rais jana wakati akitoa hotuba yake, na kwa swali hilo tu ndio limenifanya mimi nitake kuonana na Mheshimiwa Rais ili kwa pamoja tutafute majawabu ya nini ambacho kimetufikisha hapa. Tumekuwa na kikao kirefu na tumezungumza kwa upana kuhusu jambo hili. Tumekubaliana kwamba tuna kikao kikubwa cha viongozi wakuu wote wa dini ili kwa pamoja tuweze kuzungumza na kutafuta mwafaka. Lakini wakati kikao hicho kikiwa kinaandaliwa, tumekubaliana kwamba sisi viongozi wa dini tuhamasishe waumini wetu watulie na waache vurugu. Swala hili ni pana zaidi ya vyozani, hivyo basi tunataka kuipa serikali nafasi iweze kushughulikia hili jambo na kupata chanzo chake ni nini. Tunapoendelea kushambuliana na kuuana, tunaifanya serikali ishindwe kushughulikia swala hili. Hivyo Rais ametuomba kila kiongozi wa dini ajitahidi kuhakikisha kwamba anawahamasisha waumini wake watulie, waache vurugu ili serikali ishughulikie kutafuta chanzo cha jambo hili ni nini. Ndugu zangu, kufuatia maelekezo hayo ya Rais, niko hapa kuzungumza na ndugu zangu wa upande wa Uislamu wasiendelee kushiriki katika vurugu. Uislamu ni dini ya amani, na hata tunapokuwa tunasalimiana tunasema asalamu alaikum, maana yake ni kwamba amani iwe nawe. Dini ya Uislamu ina mitazamo inayofanana na dini nyingine kuhusu swala hili la amani na usalama pia. Katika mtazamo wa Uislamu, usalama una maana ya amani na utulivu katika jamii. Neno amani kwa ujumla limezungumziwa katika karibu aya 140 za Quran ambazo ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu. Usalama na amani vina mfungamano na Mwenyezi Mungu muumba Mwenyezi. Muumba mwenyewe amejitaja kuwa ni Asalam, kwa maana ya kwamba amani na mwenye amani na salama. Kwa msingi huo, kila usalama na amani ni mwangwi wa dhati yake tukufu. Dhati ya mwanadamu pia daima huwa katika hali ya kustawi na kufanya harakati za kuelekea kwenye amani na utulivu kamili ambao haupatikani ila kwa amani na usalama, yaani dhati ya Mwenyezi Mungu muumba. Aya ya 208 ya Surat Bakar inasema, enyi mlioamini, ingieni katika usalama nyote, wala msifuate nyayo za shetani, hakika yeye kwenu ni adui aliye wazi. Vile vile aya 61 ya Suratul Anfal inasema, na wapinzani wako wakielekea kwenye amani, nawe pia elekea na umtegemee Mwenyezi Mungu, hakika yeye ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua. Neno Islam pia linatokana na msingi wa neno slim, na kwa hakika lina maana ya kumfuata Mwenyezi Mungu ambaye yeye mwenyewe ndiye amani na usalama na utulivu kamili. Neno jingine ni sulh, ambalo lina maana ya amani, maelewano na uhusiano mwema baina ya wanadamu. Uislamu umetumia neno hilo ukitaka kuwepo upendo, kuheshimiana, kujiepusha na uchokozi na uhasama na kuvuka mipaka ya wanadamu wengine.
Ili kuweza kupatikana amani na uadilifu, Uislamu umeweka safari yenye awamu tatu tofauti. Kwanza ni usalama na amani ya ndani ya nafsi. Katika awamu hii watu wote wa jamii wanatakiwa kutakasa nafsi zao na kuzipamba kwa takwa na uchamungu. Katika awamu hii muumini anapaswa kukomesha mapambano na vita iliyo baina ya matamanio na matakwa yake ya kinafsi na yale ya kiroho, na kufikia amani na usalama wa ndani wa nafsi ili pande zote mbili za kinafsi na kiroho ziishi pamoja kwa amani na kumsaidia mwanadamu kufikia kilele cha ukamilifu. Ni baada ya hapa ndipo mwanadamu anapokuwa tayari kwa ajili ya harakati za kijamii na wanadamu wenzake kuelekea kwenye malengo ya hali ya juu zaidi. Aya ya 103 Surat Al Imran inasema, na shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja, wala msifarikiane. Kwa msingi huo, amani ndani ya nafsi ndio msingi wa ukamilifu wa kimaadili na kiroho kwa ajili ya kuwa taathira kubwa zaidi katika jamii ya Kiislamu. Awamu ya pili ya amani na usalama katika Uislamu ni amani na usalama wa jamii. Baada ya kuwa tayari kinafsi na kuitakasa na kuisafisha, mwanadamu waga anatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya muunganiko mpana zaidi wa kijamii na wanadamu wenzake. Hapa ndipo inapokuja amri ya Mwenyezi Mungu inayowataka Waislamu kuwa na umoja na kujenga undugu. Sehemu moja ya aya ya kwanza ya Suratul Anfal inasema, basi mcheni Mwenyezi Mungu na msuluhishe mambo baina yenu, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake ikiwa ninyi ni waumini. Kwa utaratibu huo, Waislamu kutoka katika minyororo ya ubinafsi, ubaguzi, dhuluma na sifa nyingine mbaya na kuwa watu wema na wenye faida kwa jamii. Awamu ya tatu ya amani na usalama inahusiana na usalama na amani kwa wasio kwa Waislamu. Miongoni mwa misingi ya kanuni zinazokuwa zinatawala jamii ya Kiislamu ni kuishi kwa amani na usalama na wasio kwa Waislamu. Kinyume na fikra na zana za wanafikra wengi wasio kwa Waislamu na propaganda chafu za nchi za Magharibi, Uislamu ni dini ya amani na kuishi kwa usalama na wasio Waislamu. Hii ni pamoja na kwamba huwezi kupata hata aya moja ya Qur'an inayolazimisha watu kukubali dini hiyo kwa vita na mabavu. Vita katika Uislamu vina sura ya kujihami na kujilinda mbele ya mashambulizi yanayokuwa yanalenga jamii ya Waislamu au watu wengine wanaokuwa wanadhulumiwa, au kwa ajili ya kuweza kuzuia uchokozi na hujuma za adui. Swala la kuishi kwa amani na usalama na wasio Waislamu limesisitizwa sana katika aya za Qur'an tukufu na hadithi, sira na mwenendo wa Mtume na hali zake watoharifu. Swala hili pia limejenga juu ya nguzo ya utukufu wa kiumbe mwanadamu. Katika mtazamo wa Uislamu, wanadamu wasio kwa Waislamu wana heshima na utukufu wa kidhati na kimaumbile kutokana na kushirikiana kwao na Waislamu katika maumbile ya ubinadamu, japo wanatofautiana katika dini na imani. Uhakika huu unathibitishwa na sira, mwenendo na maisha ya Mtume Muhammad. Mfano wa wazi kabisa wa mwenendo huo wa amani na suluhu na wasio Waislamu ni mapatano ya uungwana yaliyofikiwa baina ya Mtume na washirikina wa Maka kabla ya kutangazwa dini ya Uislamu. Mapatano ya Hudaibia, mwenendo wa Mtume Muhammad na jinsi alivyokuwa akiamiliana na tawala za wafalme wa maeneo mbalimbali kama vile Iran na Roma, na kutumia njia ya kutuma barua kwa watawala na wafalme wa zama hizo baada ya kuunda dola la Kiislamu mjini Madina. Kwa mfano tu, Mtume alisema katika amri aliyompa Amr bin Hazm wakati alipokuwa anamtuma Yemen kwamba kila Myahudi au Mkristo atakayekubali Uislamu na kudhihirisha Uislamu halisi atakuwa ni mmoja kati ya waumini, atakuwa na haki sawa na za Waislamu na kushirikiana nao katika vipindi vyote vya shida na raha. Na kila mtu atakayeamua kubakia katika dini yake ya Uyahudi au ya Unaswara kamwe hatalazimishwa kuacha dini yake, kwa sababu ujumbe wa dini na risala za mitume wote wa Mwenyezi Mungu ni kuleta amani, uadilifu, kueneza masuala ya kiroho, kumkamilisha mwanadamu na kumfikisha kwenye saada na ufanisi. Mwisho wa kunukuu. Kwa msingi huo, katika mtazamo wa Uislamu, swala la usalama na kuishi kwa amani na wanadamu wengine wenye itikadi na imani tofauti ni jambo lenye thamani na umuhimu mkubwa sana.
Hii ni kutokana na ukweli kwamba ni katika mazingira ya amani na usalama ndipo wanadamu wanapoweza kuelekea kwenye ukamilifu wa kimaadili na kiroho, bali hata uweza kumjua na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hivyo swala la kujenga na kuimarisha amani na usalama na vile vile juhudi za kulingania amani na usalama wa kitaifa, kimataifa na kuishi pamoja kwa amani wanadamu wote kwa usingi wa tauhid na kumpwekesha Mwenyezi Mungu, uadilifu na usafi wa nafsi bila kujali dini, rangi na tofauti zao nyingine, ndio lengo la mwisho kabisa la Uislamu na wafuasi halisi wa dini hiyo. Ni wazi kwamba kufuata mafundisho ya dini hiyo kunaweza kuwa suluhisho la kumuondoa mwanadamu katika kinamasi cha vita na mapigano na migogoro ya dunia sasa. Ndugu zangu Waislamu, nimejaribu kutoa ufafanuzi mrefu kidogo kuhusu Uislamu na amani. Dini zote hapa duniani zinahubiri amani. Hata akija kiongozi wa dini ya Kikristo hapa ataeleza namna Biblia ambavyo takatifu ilivyokuwa inasisitiza kuhusu amani. Na nataka ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu mnaosikiliza hivi sasa kokote kule mliko, wekeni silaha zenu chini na turejee kuishi kwa amani kama ilivyokuwa hapo kabla. Tuiachie serikali ifanyie uchunguzi jambo hili, tujue nani ambaye katufikisha hapa, nani waliotufarakanisha hadi ndugu tukaanza kuuana. Na wasi tuweke mbele maslahi ya nchi yetu. Tuna nchi moja tu. Na tazameni kilichotupata baada ya kuvuruga amani. Tumekosa hata sehemu ya kukimbilia, kwani sisi kwa miaka mingi tumekuwa ni kimbilio la wale wote ambao amani imepotea katika nchi zao. Mufti alimaliza kutoa hotuba yake na kuendelea kuwasisitiza waumini wa dini ya Kiislamu na dini nyingine kuachana na vurugu ili amani irejee. Baada ya kumaliza hotuba, Mufti na Dr. Fabian wakaenda kupata chakula cha mchana kwa pamoja. Tunapomaliza sehemu ya sita, msikilizaji, tuhamie Washington DC tukamalizie huko. Saa za asubuhi, Mark Pila, makamu wa rais wa Marekani, aliwasili katika nyumba kubwa ambayo alikuwa akiishi Jenerali Hakiki Rwamirama. Ilikuwa ni jumba kubwa la kifahari ambalo lilikuwa liko na viwanja vya michezo mbalimbali kama vile mpira wa kikapu, mpira wa wavu, tenesi. Kulikuwa kuna miti mingi sana kulizunguka jumba hilo na kulifanya kuwa na utulivu mkubwa. Ni sauti za ndege mbalimbali ndizo kunasikika. Jenerali Hakiki hakuwa na taarifa kama Mark Pila angekuwa anamtembelea. Alikuwa ndani ya sebule kubwa akitazama runinga akifuatilia taarifa za habari za vyombo mbalimbali vya habari duniani, na kubwa alikuwa anafuatilia ilikuwa ni taarifa za kuhusiana na kile kilichokuwa kinaendelea Afrika Mashariki, hususan nchi ya Uganda. Mlango mkubwa sana ukagonga na mmoja wa walinzi wake wakaenda kufungua na kukutana na walinzi wa mkuu wa makamu wa rais. Nje tayari msafara wa makamu wa rais ulikuwa umekwisha wasili na alikwisha shuka akapiga hatua kuelekea ndani. Jenerali Hakiki alipojulishwa kwamba ni makamu wa rais amefika, akainuka haraka haraka na kwenda kumpokea. Mheshimiwa Rais, habari yako? Akasema Mark Pila. Makiniita Hakiki natosha. Au mambo ya rais yamekwisha pita bana. Mimi si rais tena wa Uganda, akasema Jenerali Hakiki. Jenerali Hakiki, sitaendelea kutambua kama rais halali kabisa wa Uganda, hivyo tutaendelea kukupa heshima yako ya urais, akasema Mark. Nashukuru sana bwana Mark, karibu. Asante Jenerali Hakiki, tunaweza kutembea tafadhali? Akasema Mark, na Jenerali Hakiki akamuongoza wakaelekea katika uwanja wa gofu. Jenerali Hakiki, vipi maisha yako yanakwendaje hapa? Unafurahia? Akauliza Mark Pila. Maisha yanakwenda vizuri sana mheshimiwa makamu wa rais, nafurahia maisha. Tayari akili yangu imekwisha anza kuzoea maisha haya. Kwa ujumla hakuna tatizo lolote lile. Ninashukuru sana kwa namna jinsi ambavyo mnavyonihudumia. Napata kile ninachokihitaji, akasema Jenerali Hakiki. Ninafurahi kusikia hivyo mheshimiwa rais. Ninakuahidi kwamba utaishi maisha mazuri kama uko peponi. Utapata kile unachokihitaji na utayasahau kabisa maisha yako uliyoyapitia, akasema Mark Pila. Asante sana Mark. Sikutegemea kama baada ya kuondolewa madarakani ningekuwa na maisha mazuri kama haya. Washenzi wale wametaifisha mali zangu zote na bila ninyi ningekuwa niko maskini wa kutupa kabisa, akasema Jenerali Hakiki. Niliwahi kukuambia Jenerali Hakiki kwamba yanapofanyika mapinduzi, rais anayepinduliwa mara nyingi lengo lao huwaga ni kumuua, lakini kama akinusulika na akikimbia, basi mali zake zote ndani na nje ya nchi hutaifishwa na serikali ambayo iliyochukua madaraka. Lakini hilo usikuumize kichwa sana kwa sasa hivi, wewe ni tajiri na utakuwa na mali mara mbili zaidi ya zile ulizokuwa nazo ulipokuwa kwa madarakani. Hata kama ukitaka familia, basi una uwezo wa kuanza kuanzisha familia tena kubwa tu. Kila kitu kinawezekana mheshimiwa Hakiki, akasema Mark Pila. Mambo yanaendaje Afrika Mashariki? Akauliza Jenerali Hakiki. Mambo yanakwenda vizuri tu mheshimiwa Hakiki. Meli zetu kubwa za mafuta zimepanga foleni katika bandari ya Tanga zikipakia mafuta. Kwa ujumla kila kitu kinakwenda vyema kabisa. Safi sana. Nataka ikiwezekana mchukue mafuta yote yaliyopo Uganda muyalete huku kwa watu ambao wana shukrani na utu. Nimeijenga Uganda lakini shukrani zake ni hizi hapa. Mark, kama upo uwezekano wa kuongeza zaidi uchukuaji wa mafuta Fanyeni hivyo tafadhali, akasema Jenerali Kiki. Bana, mzee akachafukwa. Basi sawa, tunaishia hivyo msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 6. Vipi mipango yetu itafanikiwa ya kuendelea kunyonya Afrika Mashariki, au sio bana? Lakini vipi mipango ya Mateo Mulumbi kwenda kuilipua balozi wa Marekani Tanzania, lakini baadaye kuelekea kule Iran na kuweza kuchunguza silaha walizonazo. Hivi chukulia mfano tunatuma kwenda kuchunguza majeshi ya Iran kweli? Haya, kama sitoshe sio kuchunguza tu, basi kuna kinu cha ambacho kinarutubisha urani, madini ya urani, basi nacho kiweze kulipuliwa. Yanaweza kukiharibu kabisa. Lakini alichomwambia Baba Jawad ni kwamba unaweza usinione tena, lakini nataka umalize kabisa hichi kikundi ambacho nakiona hapa, kwa sababu kitovu cha ugaidi ndio kipo hapa. Hakikisha unakitekeleza na ukimaliza kabisa. Bana, mission itaisha vipi? Endelea kuwa nami. Huu ni msimu wa kwanza, tutakuwa na msimu wa pili. Bamba tu bamba. Ndani ya SMX app sehemu ya 7 na 8 zinapatikana sasa hivi ukiingia huko. Huna haja kulipia kuanzia sehemu ya kwanza mpaka tumeshasikiliza YouTube bana. Kacheke sehemu ya 7 na 8, bei kidogo sana. Ya 9 na ya 10 pia iko pale, na ndio mwisho wa msimu wa kwanza. Au sio bana? Tukutane basi katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 kujua nini kilijiri katika simulizi tamu kweli kweli. Jasusi, gaidi, mwenye siri zake.